Kwanza nawapongeza sana mabondia wote ambao wamecheza leo. Mabondia wetu wote wamepata matokeo kasoro Dulla Mbabe. Lakini Dulla ni bondia legend, wote mnafahamu. Amepigania sana boxing ya Tanzania. Na napowapongeza mabondia wengine, nampongeza pia Dulla kwa sababu kuwa kwenye game kwa muda mrefu namna hii sio jambo dogo, linahitaji jasho jingi, kujitoa kwingi na vitu vingi vya namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais aliposikia kwamba Dulla akapoteza pambano leo, akanielekeza kwamba mpe zawadi ya kutambua mchango wake katika boxing. Mama ataendelea kutambua na michango ya watu wengine. Wako mabondia wengi ambao wamefanya boxing kwa muda mrefu na bado wanacheza, na wengine wamestaafu, mmoja mmoja, sio lazima wote iwe leo mmoja mmoja. Lakini kusema kweli Mheshimiwa Rais amenielekeza nimpongeze Dulla Mbabe kwa namna ambavyo anaendelea kupigania boxing, anaendelea kuwa inspire vijana waendelee kufanya boxing. Lakini muhimu nawapongeza pia mabondia wetu wote waliocheza leo. Muhimu zaidi nawashukuru Mafia Boxing. Tuna michezo mingi Tanzania inakosa watu wa kuisimamia, wa kuidhamini, inakosa watu wa kuwasimamia wanamichezo wetu. Mafia Boxing wamekuja kuwasimamia mabondia wetu, ni jambo zuri. Leo hii tuna vijana wana ndoto zao na ndoto zao zinafanikiwa kupitia Mafia Boxing Promotion. Ni jambo zuri na wapongeza sana Mafia Boxing, endeleeni kufanya hivyo na Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaunga mkono. Na wengine wote ambao mnajitokeza kwenye michezo mbalimbali, iwe boxing, iwe soka, iwe riadha, iwe michezo yote, jitokezeni tuunge mkono michezo. Kazi hii ni ajira. Tunaweza tukabeza safari hii ya leo ya vijana wetu wanavyopigana hapa, lakini iko siku kijana wetu mmoja atapigana, ataleta mabilioni ya dola hapa Tanzania. Inawezekana, kwa sababu wale wanaopigana huko nje ya nchi ni binadamu kama sisi, na walianza kwa ugumu hivi hivi, lakini saizi wamefika mahali wanatangaza nchi zao kwa viwango vikubwa, na hicho ndio ambacho Mheshimiwa Rais anakitaka. Mabondia wetu wafanye vizuri, waitangaze nchi yetu, tutangaze fursa zetu, tutanufaika Watanzania wote. Kwa hiyo ni hayo tu, nawashukuru sana.
Mheshimiwa, kwa maneno machache, mabondia ambao wamepigana mapambano ya kimataifa hii leo, raia wa Tanzania wamefanya vizuri wote, maneno machache kwako.
Nawapongeza sana mabondia wote waliofanya vizuri leo, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameamua kuwapa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa wote walioshinda leo. Amewapa zawadi, hii ni zawadi, tusije tukaja kudaiana tena siku nyingine. Ni zawadi ya leo ya mama kwa mapambano haya, lakini utaratibu uko pale pale kwa mashindano yote, kwa bondia yote atakayecheza, atakayekwenda kugombania mkanda akashinda kwa knockout, anapata zawadi ya mama ya knockout ya mama shilingi milioni 10. Atakayeshinda kwa point akapata mkanda anapata knockout ya mama shilingi milioni 5. Hii ya leo ilikuwa ni zawadi, na zawadi haitoki kila siku jamani, tusije tukakamatana mashati, ni leo tu.
Asante sana.
Asanteni sana.